Mpendwa, katika kutafakari zile habari za ukuu na uweza wa Mungu, katika somo la leo tutakuwa tunaangalia ile inaitwa uwezeshaji wa kiungu, sehemu ya pili, uwezeshwaji wa kiungu. Watu wengi wanaposikia neno Mungu, akili yao ya kwanza inarukwa ni kwenye kusali, kanisa, dini, sadaka na taratibu za kiibada. Lakini mimi leo nataka tuangalie, tunaposikia Mungu, jambo la kwanza kuvaa akili zetu liwe ni uweza wake, liwe ni uweza wake wa kiungu. Sasa Mungu huwa anawawezesha watu wake. Kwa mimi unaponitajia neno Mungu, ninaona au Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, kinachokuja kichwani kwangu mimi ni kuwezeshwa, ni kuwezeshwa, ni kufanywa upya, ni kubadilishwa, ni kugeuzwa, ni kuinuliwa, ni kusafishwa. Yaani vile vitu vyote bora navipata kutoka kwa Mungu. Katika mfululizo wa masomo haya tutakuwa tunaangalia tu watu mbalimbali na jinsi ambavyo Mungu aliwawezesha, na kama alivyowawezesha wao ndivyo ambavyo hata wewe pia anaweza akakuwezesha. Sasa kabla tujamwangalia yule mtu wetu wa leo, hebu tusome Isaya 49, 43 mstari wa 19. Anasema hivi: tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anasema, tazama, nitafanya jambo jipya, hamtalijua. Nitatengeneza mito jangwani, nitafanya vitu visivyowezekana mahali ambapo watu wamesema imeshindikana. Na huyu ndio Yesu, na hizi ndio habari zake. Popote tunapomwelezea, huu ndio mtazamo sahihi, mtazamo wa kumwelezea Yesu katika ukuu na uweza wake. Katika maandiko matakatifu yuko mama mmoja ambaye ameelezewa kwenye kitabu cha Marko. Huyu mama alikuwa ni mgonjwa aliyekuwa akitokwa damu kwa muda wa miaka 12 mfululizo. Sasa siku moja wakati Yesu anatembea akiwa ameitwa na mkuu wa sinagogi aitwaye Yairo. Yairo mtoto wake alikuwa ameumwa, mtoto wake wa binti mwenye miaka 12, kufumba na kufumbua, ameugua na anaelekea kufa. Akawa anamwahi kumshika Yesu ili ampeleke nyumbani kwake akamponye yule Yesu, yule mtoto wa Yairo binti. Wakati Yesu alikuwa anataka afe yule mtoto kwanza ili aje amfufue. Katikati ya safari ya Yesu kutoka huko alikokuwa kuelekea nyumbani kwa Yairo, anatokea mama mmoja anausimamisha ule msafara wa Yesu. Yule mama anaingilia kati ratiba za Yesu. Ngoja nikwambie mpendwa, kama kuna kitu ulikuwa ukifahamu, Mungu huwa yuko radhi kubadili ratiba kwa ajili ya mwanadamu yeyote ambaye yuko tayari kujishusha kabisa na kutaka uweza wake kwenye maisha ya Mungu, kwenye maisha yake. Yaani mtu yoyote utakapofikia hatua ya kumtaka sana Mungu, kuutaka sana uweza wake, kuuona sana mkono wake kwenye maisha yako, kama Bwana alikuwa anakwenda kufanya jambo sehemu nyingine, yuko radhi aahirishe kule, aanze na mtu wa namna hiyo. Nimseme kidogo huyu mama, hebu tumsome kidogo katika kitabu cha Marko 5. Fungua kitabu cha Marko 5 mstari wa 25 na kuendelea. Nasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ikazidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, Alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi yake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu ya kuwa mwili wake kwamba amepona msiba ule. Msiba ule. Ukiendelea hapo chini, unasema Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amenigusa. Wale wanafunzi wakamwambia, wako watu wengi sana wamekuwa wakikugusa tangu ukitoka kwenye safari yako. Mbona unauliza swala la kijinga, swala la ajabu, eti kuna mtu amekugusa? Mbona tunakugusa hata hapa na kugusa hapa? Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Yule mama akajitokeza hadharani. Sasa kuna vitu vya kujifunza. Huyu mama alikuwa ameteswa na tatizo la damu. Damu ilikuwa ikimtoka kwa muda mrefu na ni damu nyingi. Na kwa mujibu ya sheria ya Musa iliyokuwepo kwa wakati huo, mtu ambaye alitokwa damu alihesabika kuwa najis. Sasa huyu alikuwa anatoka damu kwa mfululizo. Kwa mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye hakupaswa kuguswa, alipaswa atengwe. Hakuweza kukaa na watoto huyu mama. Kimsingi hakuwa na watoto. Yawezekana hakuwa hata ana mume, maana huwezi ukalala hata na mume wako kwa sababu wewe ni najisi na unatoka damu muda wote, ni najisi. Kwa unaweza ukaona ni kwa namna gani huyu mama alikuwa na uchungu, kwa namna huyu mama aliteseka. Na Biblia inasema hapa aliteseka kwa waganga na matabibu wengi. Marabi walikuwa na aina karibu 7 za kumtibu mtu. Aina nyingine za matibabu zilikuwa ni za kutisha. Walikuwa wanaweza kuchukua punje za mahindi, wanazisema zichovye kwenye mavi ya punda, alafu utembee nazo. Kwa huyu mama namuona akiwa anatembea na vichupa, namuona akiwa anatembea na mafuta, anatembea na mapunje na vitu vya ajabu, na anasema maumivu yake mengine yalikuwa ni maumivu ya matokeo ya aina ya matibabu aliyokuwa anayapata ambayo hayakumsaidia yule mama kupona magonjwa yake, badala yake hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi, mbaya zaidi. Katika kujifunza ukuu na uweza wa Mungu, tunajifunza leo ya kwamba tunaye Mungu ambaye ni Mungu mwezeshaji. Bwana akiamua kukuwezesha, maisha yako hayawi full stop tena. Maisha yako uliposema yanaishia kwa uwezeshwaji wa kiungu, hapo inakuwa ndio mwanzo mpya. Mungu ambaye unamwabudu, Yesu Kristo uliyemwamini, ni Yesu mgeuzaji, Yesu mbadilishaji, Yesu mfanyaji mambo mapya na kufanya mambo kuwa mapya. Mungu anasema, tazama ninafanya jambo jipya. Mama alikusudia moyoni mwake kwamba nitakapomgusa Yesu, nitakapogusa angalau tu vazi lake, maisha yangu yatabadilika. Jambo la kwanza, yako mambo machache ya kujifunza tunapoangalia ukuu na uweza wa Mungu katika stori ya huyu mama. Ni kitu cha kwanza, anayebarikiwa sana ni anayetaka sana. Watu wengi wanatamani mambo ya Mungu, lakini watu wachache sana ambao wanayataka mambo ya Mungu. Na kipimo cha kutaka kwako au kipimo cha kutamani kwako ni namna ulivyojitoa na kujishusha kutaka kuona Mungu anafanya mambo kwenye maisha yako. Kiwango chako cha kumvumilia Mungu na kumsubiria Mungu bila kujali hali inakuwa mbaya au inakuwa nzuri. Mama huyu aliposikia habari ya Yesu alisema, nami nitakwenda, nami nitamgusa. Kwa hiyo lazima upige hatua ya kumsogelea Yesu ukiwa umekusudia kwa dhati kabisa kukutana na nguvu za Mungu. Unajua, ukimfuata Yesu kwa shingo upande, utapata matokeo shingo upande. Ukimfuata Yesu kwa moyo uliojitoa, utapata matokeo ya Mungu ambayo ni baraka. Sasa baraka, Mungu anaposema baraka, baraka ni package ya vitu vingi ambavyo Mungu atakupa. Yule mama alikusudia kumgusa Yesu kwa imani. Hata wewe sasa hivi Ukikusudia kumgusa Yesu kwa imani kabisa kwenye maisha yako na familia yako, nguvu za Mungu zitaachiliwa. Nguvu za Mungu zitaachiliwa. Chemichemi ya damu ya maumivu ya moyo wako itakata. Chemichemi ya uvujaji wa uchumi wako itakata. Chemichemi ya kudharauliwa kwako itakata. Yaani utakapoamua kumtafuta Mungu seriously, utauona mkono wa Bwana. Utauona mkono wa Bwana. Huyu mama aliamua kumtafuta Mungu. Jambo la pili, ili uweze kunufaika na nguvu za Mungu, unapoamua chukua hatua nzito ya kumfuata Mungu. Usimfuate Mungu kilegelege na kilele mama. Amua kabisa. Ngoja nikwambie, Yesu katika historia ya uponyaji wa Yesu, mara zote Yesu alipoponya, mara nyingi watu walimfuata au yeye aliwafuata. Mara nyingi Yesu alipokuwa akiponya, Yesu aliwafuata watu wenye shida, au alijipitisha sehemu karibu na watu wenye shida, au watu wenye shida walimvizia njiani kwa mbele. Mama huyu ni special case, ni tofauti. Huyu mama yeye alikuwa anamfuatilia Yesu, inaonekana ni kwa nyuma, kwa sababu Yesu alikuwa anaenda spidi, hakusimama ili huyu mama amguse. Mama alipiga hatua kumfuatilia Yesu, akamfuatilia Yesu. Kumbuka Yesu alikuwa na nguvu na afya, ni mzima kabisa na hatua zake za kikakamavu. Wakati huyu mama alikuwa ametokwa damu, namuona akiwa amekonda, akiwa hana nguvu, hana uwezo, lakini akasema nitamfuata tu huyu Bwana wangu Yesu, nami nitamgusa. Namuona akiwa anapita, anapita, anasukumwa, anaamka, anapondwa, lakini aliamua kumfuata Yesu. Aliamua kumfuata Yesu, na alipofika na kumgusa, damu yake ikakata, nguvu zikamtoka. Tena Yesu aliposema ni nani amenigusa? Nani? Yule mwanamke alipomgusa Yesu, Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Baadhi ya tafsiri zinasema Yesu anasema kuna mtu ametaka nguvu zangu. Kuna mtu hapo katika mnaonizunguka, kuna mtu ametaka nguvu zangu, nami naona kuna nguvu zimenipungua. Ngoja nikwambie, taka nguvu za Mungu. Na wote wanaotaka nguvu za Mungu ni watu ambao wanajitoa kweli kweli kuzitaka. Usizitake nguvu za Mungu kwa kulashia lashia. Jambo lingine la kujifunza, wale wanaonufaika na nguvu za Mungu ni risk taker. Ni watu wanaojihatarisha, ni watu wanaochukua hatua zinazohatarisha maisha yao. Huyu mama kwa mujibu wa sheria za Kiyahudi hakupaswa kuchangamana na watu, hakupaswa hata kumgusa Mungu, kumgusa Yesu, maana alikuwa ni mchafu, anatoka na damu, ni najis. Lakini huyu mama aliamua kupita kinyume cha sheria katikati ya watu, kuwagusa. Sheria inasema ukimgusa mtu angeweza kufa, angepigwa mawe. Acha nipigwe mawe, lakini kwa ajili ya Yesu nitapita na kwenda kumgusa. Wakati mwingine chukua hatua kubwa kubwa kwa ajili ya Mungu wako. Usiangalie watu. Ziko sheria nyingi zimewekwa ambazo watu wamejiwekea tamaduni, mifumo, misingi ambayo imewekwa ili kuweka kizuizi wewe usimfikie Yesu, usimfikie Mungu. Ziko taratibu za kidini zimewekwa, kusaini fomu, weka, jaza makablasha, risiti, ili usipate nguvu za Mungu. Kuna wakati unapita katikati ya taratibu hizo ili umfikie Yesu aliyefichwa na taratibu. Na alipomgusa Yesu, damu yake ilikata. Sasa niseme kitu kingine, ya kwamba Mungu anapenda kweli watu wenye matatizo. Yaani moja ya marafiki wa Mungu ni watu wenye shida, wenye tabu, wenye njaa. Maana moja ya sifa ya Mungu ni Mungu mgeuzaji, ni Mungu anayefanya mambo mapya. Kama mambo yako ni mambo makuukuu, unapomfuata Mungu anayatoa kwenye hali ya ukuukuu na kuweka kwenye hali ya usafi. Unapomfuata Mungu anakutoa kwenye hali ya kushuka na kwenye hali ya kuinuliwa. Unapomfuata Mungu anakutoa kwenye hali ya magonjwa na kwenye hali ya uzima, kwenye hali ya huzuni, kwenye hali ya amani. Huyu mama alikuwa na machungu makali, Na machungu yake yalikuwa ni machungu ya kimwili, vidonda vinavyomtolesha damu katika mfumo wake wa uzazi. Alikuwa na uchungu mkali kwa sababu ya moyo wake wa kutengwa na jamii. Alikuwa na matatizo ya kijamii huyu mama. Alikuwa na uchungu mkubwa kwa sababu ya saikolojia yake haikuwa sawa kwa sababu ya matatizo alikuwa anapitia. Kwa hiyo nikwambie, Mungu kazi yake huwa ni kuchukua uchungu wako na kuufuta na kukuwekea furaha yake. Popote utakapoamua kumfuata Mungu kwa kujishusha na kujitoa na kwa uendelevu, Mungu mtu huyo yuko radhi Mungu aache vitu vyake vyote kwa ajili yako wewe. Mungu amekuwa akiacha mambo yake yote kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakijishusha na kuwainua na kuwatendea mema na kuwabariki. Kwa nini usichague kuwa mmoja wao? Huyu mama alizitaka nguvu za Mungu na Mungu akamuonyesha nguvu zake, akaziachilia, na mara hapo hapo damu ikakata. Somo la mwisho, fungu la kitu cha mwisho cha kujifunza ni kwamba Mungu wako ana uwezo wa kufanya kitu papo hapo. Utamaduni wa kisayansi na wa kitabibu na teknolojia umetufanya tumuone Mungu ni Mungu wa vitu vya muda mrefu sana. Mafunzo ya nadharia za uibukaji, evolution theory, zimewafanya hata wacha Mungu kudhani ya kwamba ili Mungu akufanyie jambo itajichukue miaka mingi sana. Lazima uamini uweza wa Mungu wa kufanya kitu chochote papo hapo. Yule mama aliamini ya kwamba Yesu si kama wale waganga, si kama wale matibabu, si kama wale manabii wa uongo. Ana uwezo wa kufanya kitu cha kukausha damu yake hapo hapo, na damu yake ikakauka papo hapo. Mungu wako ana uwezo wa kufanya jambo papo hapo, jambo ambalo lingeweza kuchukua miaka 20, Yesu huweza kulikwamisha papo hapo. Na kama unamwamini Mungu, lazima uamini na uweza wake wa kufanya tukio kubwa ambalo lingegharimu miaka mingi kufumba na kufumbua. Kwa huyu mama alifanya, hata kwako anaweza kufanya. Mpendwa, nataka niseme kitu kimoja. Mungu ni Mungu mwezeshaji. Ana uwezo wa kuwezesha kiungu, akakupa nguvu zisizo za kawaida, akaachilia nguvu za kiungu kwenye sehemu fulani ya maisha yako, na maisha yako akageuka kabisa. Vitu vyako vikakoma, vilivyosinyaa vikaanza kunawiri, vilivyozorota vikaanza kwenda kasi, vilivyoanza kurudi nyuma vikaanza kwenda mbele. Na huyu ndiye Mungu ninayemfahamu. Simfahamu Mungu mwingine yoyote. Mungu anayeshusha si Mungu tunayemwabudu. Yesu anayeshusha, tunamwabudu Yesu mwinuaji, Yesu mtengenezaji, Yesu mrekebishaji, Yesu mzibaji. Ngoja nikwambie, ikiwa kuna eneo lote kwenye maisha yako linavuja kama damu, kwa huyu mama alikuwa ni miaka 12. Inawezekana unapata machungu na maumivu makali sana kwa sababu ya dhambi ambazo zimekushikilia. Inawezekana ni sababu ya uchumi, inawezekana kwa sababu ya familia inavuja damu kwa muda miaka mingi, ni magomvi na kuachana na kutengwa. Inawezekana ni watoto wako wanasababisha moyo wako unavuja damu, na unasema na mimi nataka leo saa hii nguvu za Yesu ziniingie kwenye maisha yangu na kukomesha damu zinazovuja na kukomesha maumivu yanayovuja kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yangu. Ikiwa unaamini hivyo na unasema ya kwamba leo ninaamini Mungu yuwaweza kunifanyia, nina habari njema kwako. Huyu Mungu tunayemzungumza ni yule yule ambaye alimkausha yule mwanamke damu, na leo anakwenda kukausha damu katika eneo lolote la maisha yako linalovuja damu, linalovuja maumivu, linalovuja huzuni. Ngoja nikwambie, Mungu wako anaweza. Yesu anaweza. Acha kuza bla bla zingine. Mungu anaweza. Ikiwa unaamini hivyo, basi tuombe. Baba, asante kwa ajili ya somo zuri la leo. Yule mama uliweza kumfanyia yule muujiza. Sasa tuache mambo ya zamani. Wewe ni Mungu wa kisasa, ni Mungu wa leo. Sasa katika maisha ya mtoto wako huyu ninamwombea Bwana, kama ulivyofanya kwa yule mama, kausha maumivu yake yote. Kama ulivyofanya kwa yule mama, nguvu zako zikutoke na zimuingie sasa hivi, zikakomeshe magonjwa muda huu katika jina la Yesu. Wakati huu huu Bwana Baba, ninaomba ukageuze maisha yake saa hivi kwa jina la Yesu. Hebu nuru ya nguvu yako yenye uweza mkubwa kabisa ikang'ae katika kila giza la maisha yake. Bwana, fungulia vilivyokuwa vimefungwa kwenye maisha yake sasa hivi. Bwana, fanya operation kubwa ya kiroho kwenye maisha yake. Roho Mtakatifu Bwana na amjae na nguvu zake na uweza wake ukamfunike na ukateketeze na kuteketeza na kuteketeza kila kizuizi kwa jina la Yesu. Asante wewe Mungu uwezaye kufanya zaidi ya kufanya, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.